Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa kizazi kipya wa Bongo Music, ama kwa jina maarufu tunamfahamu kwa jina la Harmonize. E bwana, msanii huyu nafikiri mwaka huu umekuwa ni mwema zaidi kwake kwa sababu mambo mengi yamekuwa akiyafanya katika muda wa kipindi kifupi sana. Pengine kuna mambo fulani fulani hivi yamekuwa ama nyota yake imezidi kung'aa sana katika kipindi hiki cha mwaka huu tangu ulipoingia, kwa sababu ameweza kufanya mambo mengi sana alafu makubwa sana katika muda mfupi sana ndani ya mwaka huu. Kikweli kilichotokea ni kwamba Harmonize amekuwa akiingiza mkwanja mrefu sana, pengine labda kutokana na show zake na biashara zake na mishemishe zake fulani fulani hivi, kwa sababu mengine hatuwezi kuyajua, pengine atakuja kuyafungua mbeleni huko polepole kama jinsi anavyozidi kufungua mali zake na tunavyoweza kuzifahamu zaidi na zaidi. Bwana, kilichotokea ni kwamba Harmonize ameweza kununua gari fulani vikali kama unavyoona hapo kwenye videos, ni gari aina fulani vya Lamborghini. Nafikiri napozungumzia Lamborghini watu mnaweza kuifahamu na kuijua Lamborghini ni aina gani ya gari. Kiukweli Lamborghini ni gari fulani hivi ya amazing ya kitajiri, ni gari ambayo mtu ambaye kama una hela zako za njanja, ndugu yangu, huwezi kununua gari kama hii, utaisikia bombani mpaka unakufa kiukweli. Sasa kwa wasanii Tanzania, na kwa msanii wa kwanza kuweza kumiliki gari aina ya Lamborghini, na sio Tanzania tu, mpaka Afrika, mpaka Nigeria. Kiukweli Lamborghini imekuwa ni tishio sana kwa mtu yoyote kuweza kumiliki, kwa matajiri ambao wanaweza kumiliki labda kama vile akina Pakresa. Sasa kwa Harmonize pengine na yeye ameingia kwenye ukurasa wa matajiri sana, kwa sababu kuweza kumiliki Lamborghini kiukweli it is not simple. Sasa hatujui pengine labda kulingana na shoes, kulingana na vitu vya kibiashara na vitu vingine mbalimbali mpaka kufikia uwezo wa kuweza kuingiza kununua na kuagiza Lamborghini. Kiukweli kwanza ni sifa sana kwa Harmonize kuweza kufanya kitu kama hichi kiukweli. Pia ni big up sana, lakini hii inawapa big up watu wote na mashabiki wote wanaomshabikia msanii huyu Harmonize. Kwa kweli kiukweli kwa upande wa wanamuziki wa Bongo itakuwa ni tishio sana, especially kwa mfano kwa upande wa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz naye ni msanii ambaye anapenda magari makali sana. Sasa kwa Diamond Platnumz yeye anamiliki Rolls Royce. Sasa kwa Lamborghini ina bei zaidi kuliko Rolls Royce. Sasa kwa Harmonize kuweza kumiliki Lamborghini bwana, ni habari ya mjini, kwa sababu kwa Tanzania hapa Lamborghini iliwahi kuonekana mara moja tu kwa mtajiri fulani hivi wa Kichaga, yeye aliweza kumiliki Lamborghini. Sasa tofauti na hapa haikuwahi kuonekana tena popote pale tangu Tanzania hii ianze, tangu wananchi wa Tanzania waishi ndani ya nchi ya Tanzania, watu wazaliwa na vizazi na vizazi mpaka leo hii ni gari moja tu iliwahi kuonekana Lamborghini. Sasa kwa Harmonize kumiliki atakuwa ni mtu wa pili kuweza kumiliki Lamborghini kiukweli. This ndio maana tunasema ni bahati kubwa sana na umekuwa ni mwaka mzuri na neema kubwa sana kwa Harmonize kiukweli. Big up sana kwa Harmonize kwa sababu anapiga kazi vizuri sana na watu wanazidi kumpenda kiukweli kwa East Africa na Afrika nzima kuweza kumiliki Lamborghini. Hii ni issue nyingine kiukweli. Kwa hiyo Harmonize ni msanii tajiri, ni msanii mwenye uwezo, ni msanii ambaye anakubalika, ni msanii ambaye anaingiza mkwanja mrefu sana kwa chini chini, ingawa kuna wengine wanakataa na hawaamini, lakini huo ndio ukweli kwamba Harmonize bwana yuko vizuri sana kiukweli, anaingiza mkwanja mrefu sana nchini Tanzania hapa.